Mume wangu.
Eh?
Mume wangu anapiga simu.
Sasa upokee tu, mdanganye kwamba uko sehemu moja hivi. Iwe sokoni au uko sehemu moja tulivu. Sasa unachanganyikiwa simu tu, acha mambo ya kishamba.
Ukiona kapiga simu, ujue yuko getini.
Eh? Wanataka kuniambia uko getini eti?
Hivi ndivyo alivyo. Akipiga simu yupo nje.
Yuko wapi mwizi?
Mungu mwizi.
Yuko wapi?
Amekimbilia huku.
Mshenzi sana. Ameshakimbia. Ameiba nini?
Hajaiba kitu.
Na hii swali imefuata nini?
Alitaka kunibaka.
Kwa hiyo alikukuta hivyo?
Nitaka kwenda kuoga.
Una uhakika?
Ndio.
Hajakubaka? Next time uwe makini na milango ya nyumba. Sawa? Uko peke yako.
Mufatachi.
Natoka. Lakini mke wangu kitu kimoja tu. Uwe makini na yeye nyumba. Mimi nikitoka hivi milango huwa umefunga. Jana tu umetoka kumkurupusha mwizi hapa.
Sawa, nimekuelewa. Halina shida hilo.
Ah, mimi natoka.
Subiri basi. Una haraka.
Nini tena?
Baila, humu ndani unga umeisha.
Okay, sawa. Niache mimi nifike kazini, nishughulike na mambo ya kazi, naporudi nitarudi na unga.
Ila usichelewe.
Haya. Nakupenda.
Nakupenda pia. Bye.
Zamda! Wa Zamda! Zamda wewe! Zamda!
Vipi mume wangu?
Naomba uniambie huyo mwenye viatu mpumbavu mwenzako umemficha wapi?
Mume wangu.
Wewe nafikiri unanijua vizuri, nitakuvunja vunja, nitakukatakata, nitakupiga leo. Wewe fala wewe. Huko ulikojificha unataka ujitoe, na nikikuona utanijua kwamba mimi ni Bailam ama ni nani. Wewe.
Nisikilize basi Bailam. Utakuja kufa na wivu bwana. Mimi si nilikwambiaga na mtoto. Ndo amekuja leo kututembelea. Punguza wivu.
Unaona mimi mtoto mdogo, si ndio? Eh? Kwa hiyo unaamua tu kunidanganya danganya tu hapa sasa hivi.
Ah?
Aya, sawa. Una mtoto, huyo mtoto wako yuko wapi? Na nimemtafuta kote huko. Hayupo, umemficha wapi?
Mtoto.
Baba, shikamoo. Baba, mimi ni mwanao bwana. Si ndio mama?
Ndo huyo.
Yaani huyu
Ndio.
mtu amenizidi umri hadi mimi unasema mtoto?
Baba, mimi ni mwanao.
Ulinizaa kabla mwenyewe hujazaliwa baba. So unaona tumefanana ndevu. Mbwa baba. Pumbavu zako. Baba kicheche. Shikamoo.
Allah, Allah, Allah.